Lozi Ubwaka pangua mlinda mlango amepunch kwa uzuri kweli kweli. Na kwenda kujazwa ndani kule. Piga kichwa, bado nafasi ile pale. Hassan Ramadhan Abdallah Bamzu na kwenda kuitanguliza timu ya JKU, jeshi la kujenga uchumi. Sera zimekubali. Kona tamu kweli kweli imepigwa. Akaenda kuunganisha tu Hassan Ramadhan Abdallah Bamzu. Naitanguliza timu ya JKU. Angalia kona ile pale. Piga nikupige. Mlinda mlango amekwenda kumtoka mpira ile pale. Mikono ni vile hajaipaka paka gundi la kutosha.
Dakika ya 33 kipindi cha kwanza, mchezo JKU dhidi ya Uhamiaji.
1-0.
JKU anatangulia kuandika goli la kuongoza lililofungwa na
JKU 1, Uhamiaji 0. Swedi sasa. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Abdurrahim Saif alikwenda kumtendea madhambi Gamba Idi Matiko. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Uhamiaji imekuwa kali kweli kweli. Gamba, bao la pili, bao la pili. Gamba Idi Matiko anakwenda kuiandikia timu ya JKU kwa mkwaju wa penalty. JKU 2, Uhamiaji 0. Angalia mkwaju wa penalty ule pale,
JKU anaandika goli la pili kwa mkwaju wa penalty lilifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 10 Gamba Idi Matiko.
alipiga baruti moja ya maana kweli kweli. Gamba Idi Matiko pambana, Amurika, pasi nzuri ile pale. Haya, sasi napigwa Amuri, hii ndio ile 3-0 3-0 3-0, wamebana wameachia. Dakika za jioni mwishoni kabisa, nitaka kupiga kombora ile pale. Hassan Ramadhan Abdallah kapiga kigae kile pale, kamkuta mpira tena Amur Suleiman Mohamed.
Dakika 90 ya mchezo, JKU anaandikisha goli la tatu likifungwa na Amur Suleiman Mohamed aliyevalia jezi nambari 14.
3-0, JKU 3.